Accent ni jambo la muhimu sana kulifuatizia, laweza kukuletea madhara na likuletea mafanikio. Sasa kuna wao ndugu zangu wawili walikuwa wanapita pita pilika pilika zao za kila mara. Jana yake usiku walikuwa kanisani wanamwabudu Mungu, wanaimba, lakini kutokusema Kikuyu, sasa kutokusema kuimba wanasema kuiba. Sasa ile katika hali ya kusema kuiba wakapita mahali kumeibiwa jana usiku wewe. Sasa hapo ndo akaanza kuambiana, haki ya Mungu, jana niliiba, jana niliiba, nikaiba hata ninasikia raha. Sasa mwenzake akamuuliza, eti jana ulifanya? Niliiba, niliiba. Sasa walipokuwa pale kwenye ile duka, mwenyewe akasikia yule aliyeibiwa akasema, jana mlifanyaje ndugu zangu? Nakwambia mwenzangu aliiba usiku, hata mwenyewe anamshangaa, hajaiba kiasi hicho. Sasa hilo likaletea shida, wale mwenye duka kapiga mayowe kamsa, watu wakakuja wakawapiga, na wakiulizwa vipi? Ah, riba riba. Sasa ndo watu ule mwenzake anasema mwasheni huyo, balaa kumwacha anasema mwashe, na kumwasha watu wanaelewa ni kumchoma. Mwenzake wanasema mwashe huyo, mwashe, mwashe, mwashe huyo, ariba riba. Bado anasisitiza kwamba badala ya kusema mwacheni alikuwa anaimba, wanazidi kusema mwasheni alikuwa anaiba, alikuwa anaiba, mwasheni ndugu yangu, mwasheni kabisa, mwasheni muone huruma. Unaona hapo ikapelekea mmoja akachomwa na mwingine akaponea. Sasa accent ni jambo la muhimu kulifuatizia ndugu zangu, ni kwa heri.